The Sultan, it's an authoritative spirit or genie.
Sultan ni roho au jini ya kimamlaka.
It enters anybody that is supposed to lead,
Inamwingia mtu yoyote ambaye anatakiwa kuongoza
and it wants to lead on behalf of the person.
na inataka kuongoza kwa niaba ya huyo mtu.
Yani kuna namna kwamba out of you people will be led.
Kutoka kwako watu wataongozwa.
Haimaanishi tu urahisi, mimi sipo huko mbali sana. Mimi naongelea katika maisha ya kila siku tu ya nyumbani, kwamba wewe ndo mzaliwa wa kwanza, inamaanisha wadogo zako lazima wafuate, si ndio?
At home, that you are the firstborn.
Wewe unatakiwa utangulie, alafu wao wakufuate, unawafungulia njia ndugu zako.
You are supposed to go ahead and then they follow.
Things like that. Such people, they are likely to, if they don't have Jesus strongly.
Watu kama hao, kama hawana Yesu kwa uimara,
Sultan enters them to lead the people.
Sultan anawaingia ili kuongoza hawa watu
Naomba niite to mislead the people.
au kuwapotosha watu.
Yaani kwamba nikimuingia huyu, nikienda kushoto, ukoo mzima unaenda kushoto.
When I enter this one, when I turn to the left, the entire clan will turn to the left.
Nikimuingia huyu, nikienda kulia, familia nzima inaenda kulia.
When I enter this one, when I turn to the right, the entire street, the entire office.
Mtaa mzima, ofisi nzima.